Shabani, kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji wetu wa TAUSWA Nishati Safi, tukiwa bado tumetia nanga kwenye Nishati Safi Cup katika mji wa Morogoro, tukiwa bado tuko katika kitaa cha Morogoro, yaani namaanisha tukiwa katika mji wa Morogoro wa manispaa ya Morogoro mjini. Leo tumefika katika kijiwe cha bodaboda ambacho kinaelekea katika mlima wa Uluguru, yaani kutoka hapa kupandisha katika mlima wa Uluguru ni sekunde chache tu, kama tunavyoona mpenzi mtazamaji jinsi gani tuko karibu na mlima kabisa. Hapa kama unaweza ukaupata vizuri, lakini kuna vijana ambao wako hapa chini wanaojitafutia riziki kila itapo leo ili kuweza kupata mkate wa kuishi na familia zao. Tumefika kuwapiga nao stori mbili tatu, wanafahamu nini juu ya mazingira, lakini wanaahidi nini katika bonanza hili kwamba je, mshindi atatokea hapa au atatokea mjini? Hebu tuwasikilize wao nini haswa wanachojua. Kama tunavyoona mazingira yakiwa ni mazuri na ni masafi, wanawezaje kama vijana ambao ni vijana wa bodaboda, kama inavyoonekanika kwamba vijana wengi tunaonekana ndio waharibifu wa mazingira, lakini wao wamewezaje kuwa na sehemu safi kama hivi na sehemu ambayo inavutia? Hebu tuwasikilize nini wanachokisema na nini wanachotuahidi Nishati Safi Cup katika bonanza hili.
Bwana, kwa majina mi naitwa Emmanuel Shao, ni mwenyekiti wa kijiwe cha Sunset hapa hoteli. Sisi tunaahidi kwamba kutokana na uzoefu wetu wa kupanda milima kila siku, maanake ndo kazi zetu, naahidi kwamba sisi ndo tutakuwa kipaumbele au nafasi ya kwanza tutachukua sisi hapa, na pikipiki tunaamini itabaki hapa hapa kijiwe hichi. Na pia kwenye kuhusu mazingira, manake kutokana na kwamba sisi tunapanda milima na tuna uzoefu wa milima hii, tunaamini kwamba watu wanaotuharibia misitu yetu ni wageni kwa ajili ya kuja kukata miti, kuni kwa ajili ya kuni, wengine kwa ajili ya mbao, ila kwa sisi wenyeji hatuwezi kuharibu misitu yetu.
Kwa hiyo mwenyekiti wangu, unataka kusema kwamba wageni wanawezaje kwenda kupanda katika milima ile na kukata miti pasipokuwa wenyeji?
Ni kuna baadhi ya wenyeji wanaingia tamaa kwa ajili ya kuwauzia miti, hawajui manufaa, baadaye wanaangalia maslahi yao kwa muda huo.
Ni sheria gani ambayo iko kule juu ambayo, maana kuna kipindi cha kwanza tukiwa kama TAUSWA Nishati Safi, kuna kijiji tulipita, na kumbukumbu kama tulioji baadhi ya wakazi walisema kwamba kuna kijiji huko juu wanasema kuna sheria kama ukikata mti unatakiwa upande mti. Hivi ile sheria wewe kama kijana unashauri, yani ungependekeza nini kuwaambia baadhi ya wanakijiji wengine juu ya ile sheria ambayo iko katika kijiji kimojawapo huko juu ambako wanasema ukitaka kukata mti upande mti? Lakini
Ni kwamba kwa jinsi ninavyofahamu, manake kuna hiyo sheria ipo, ila kutokana na kwamba mtu anakuwa na tamaa, anauza mti, anavouza mti yeye ataichukua ile fedha kwa ajili ya kwenda kunywa. Kwa hiyo mtu akishalewa anaweza akakaa ndani hata wiki, siku nyingine ile mpaka ile alcohol itoke labda wiki 3. Kwa hiyo mpaka aje arudi tena kule, aweze kurudi tena kule alipokata mti. Kwa hiyo anasahau. Kwa hiyo anavyosahau atakuja kuuza tena. Maanake mtu akishaanza kunywa, maanake ataona hela tamu, atauza tena mwingine, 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 baadaye anakuwa ameshamaliza miti yote. Alafu baadaye akiona amemaliza ndo anaanza kuja kuotesha mti mmoja mmoja. Ni tofauti na ile mtu akikata mti mmoja anaotesha mitano.
Miti mitano.
Maanake mtu aishatanguliziwa hela. Maanake ile pale ni kwamba mtu anapewa hela, alafu aliyenunua ule mti ndo anaenda kuukata. Maanake huyo ameshachukua hela, huyo ataenda klabuni. Aliyenunua ule mti yeye atajua tu atakata ule mti na atatafuta mti mwingine. Maanake ili apasue ule mti lazima atatafuta mti mdogo ili aweze kupanga ule mti vizuri kwa ajili ya kuchana mbao. Kwa hiyo ataharibu baadhi ya miti hata minne, au ule mti unaweza ukadondoka ukaathiri miti hata mitano mingapi. Kwa hiyo ndio vitu kama hivi vinavyotokea.
Sisi kama TAUSWA Nishati Safi tumekuja na hii bonanza tunaita Nishati Safi Cup.
Sawa.
Na lengo na madhumuni yetu tumekuja na hili bonanza kama kuwahamasisha vijana. Wito wako kwa vijana ni nini sasa katika juu ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi? Unatoa wito gani kwa vijana?
Ni kwamba vijana inabidi wapate semina ya mara kwa mara, manake kuna mtu kujisahau. Unaweza kumpa mtu semina leo ukakata miaka 5 tena akawa amesahau kile ulichomwambia, wakaja vijana wengine tofauti tofauti. Ila ni kwamba ukimpa kijana semina, na pia serikali inabidi iangalie ili hichi kitu cha kutunza mazingira, manake mtu huwezi ukatumia gharama zako ukachoma mafuta yako kaenda labda msituni kupanda mti. Lazima waangalie bwana, hawa vijana wanabidi bwana, kuna bwana vijana hawa wanabidi watengewe miti hii hapa, wawekewe hata mafuta kwenye pikipiki ili wakajili kwenda kupanda miti. Kwa hiyo huwezi ukamwambia tu mtu akatoka akachoma mafuta yake akaenda kupanda mti hivi hivi, lazima kuna baadhi ya
Sawa, kwenye hilo sisi kama TAUSI wa Nishati Safi tumelitambua na ndio maana tumewawekea bonanza ambalo bonanza hilo litakuwa ni la upandaji wa miti juu ya mlima wa Uluguru. Tena sisi hatutahitaji mpande na pikipiki, tutahitaji mpande na miguu, upande mti, atakayewahi kushuka ataondoka na pikipiki yake. Nina imani mojawapo ya washiriki wetu ambao tutawapa kipaumbele cha kushiriki katika bonanza hili, na nyinyi pia mtapata nafasi ya kushiriki. Kwa hiyo tunawaomba msituangushe, na kuanzia sasa tunavyotoka, tunaomba mkaendelee kuwa walinzi, kwa sababu tunaona hapa mpo katikati ya barabara. Ina maana wanapotoka juu na miti au viroba vya mkaa, nyinyi mkawe mabalozi wazuri wa kuwapa elimu juu ya matumizi ya nishati safi na kuachana na nishati chafu. Yaani inamaanisha kwamba wanapopita na viroba aidha miti, kuna muda kama vijana kunatakiwa kuna zile nguvu mnatengeneza au ni uharibifu, kwa sababu uchungu sasa hivi tunaenda kuupata ni nyinyi sasa mnaenda kwa sababu kupanda juu kwenda kupanda mti si jambo dogo. Alafu kesho na kesho kutwa uwe hapa chini umuone mtu anatoka juu na kiroba cha mkaa, nadhani mtakumbuka yale machungu ambayo mtakuwa mmeyapata ya kwenda kupanda mti. Nadhani mtaenda kuwa mabalozi wazuri. Mpenzi mtazamaji, kama mlivyosikia vijana wetu wa kijiwe cha Sunset wanazungumzia ni namna gani wao watakuwa washiriki namba moja katika zoezi letu la bonanza la nishati safi, lakini pia wanafahamu kwamba uharibifu wa mazingira si jambo jema. Pia wametoa wito kwa vijana wenzao, lakini pia wametoa wito kwa serikali kwamba wanatamani kuwe na siku special ambayo itakuwa ikiwakumbusha mara kwa mara ya juu ya utunzaji wa mazingira. Nina imani serikali yangu ni serikali sikivu na inawasikiliza vijana. Vijana ndio nguvu. Kwa hiyo sina la kusema zaidi, endelea kuungana nami kwa sababu bado nipo na bado naelekea kwenye mlima wa Choma. Usichoke kutufuatilia.